Jua kali tumechoka eh? Bado mnaweza kupokea bado? Hebu wanasema tuendelee, mkono juu, tuendelee. Haya basi nione. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Zanzibar mpya! Zanzibar mpya! Zanzibar mpya! Asanteni sana, jipongezeni kwa kazi nzuri mnafanya.
Mama, mama, pita huko, pita huko.
Naomba nianze kwa kumshukuru Muumba wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala alitujalia siku ya leo tukaweza kukutana hapa tukiwa wenye furaha na bashasha kwa wingi, au sio? Tunasema alhamdulillah. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja, mbora wa viumbe na kiongozi wa umma, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nikisema pale nilipokaa baada ya kumsikia pacha wangu Mheshimiwa Mansur, nikasema inatosha, mimi haina haja ya kuzungumza, lakini wenzangu wakanikumbusha kule kwamba Nungwi tuligawa dozi ndogo tu, Nungwi tulitoa dozi ndogo tu, lakini kumbe dawa ilifanya kazi, mgonjwa akatoka kitandani. Si mlimuona? Sasa jamaa akasema ili apone vizuri dozi sharti ikamilishwe Tibirinzi. Tumekuja kukamilisha dozi Tibirinzi hapa. Ndugu zangu, na mimi nitakuwa sina raha kusema nitakayosema bila ya kukushukuruni kwa dhati kabisa wananchi wa Pemba kwa jinsi ambavyo leo mmepeleka ujumbe kwa Chama cha Mapinduzi na dunia kwamba CCM haitakiwi katika kisiwa hiki. Au yuko mwanachama CCM hapa? CCM inatakiwa Pemba? Mnaitaka CCM Pemba? Nashukuru sana leo mmetupa heshima, lakini nyingine naamini kwa dhati pale Nyali Mtambwe alipolala mzee wetu, leo naamini roho yake inatabasamu kwa furaha kwamba Pemba imeendelea kutunza heshima yake. Huwa nawaambia na naendelea kurudia, sisi hatukuwa na mwalimu, mwalimu alikuwa huko, sisi tulikuwa na maalimu na wanafunzi tumehitimu. Na leo Pemba imethibitisha kwamba Maalim Mwenyezi Mungu kamkutana kamchukua, lakini kamchukua baada ya darasa lake kutimia, kila mtu kasomeshwa, kasomesheka katika kisiwa hiki. Ndugu zangu, Jukumu letu sisi, jukumu letu ni kuitunza imani ambayo nyinyi mmetupa, na imani hii tunaamini mmetupa kwa sababu tunafanya kazi yenu ya kuwasemea mnayoyataka nyinyi, au sio? Kwa hivyo ndio maana nikasema pale Nungwi tulizungumza baadhi ya mambo, watu wamekuja juu, na sisi tulipoona wamekuja juu tumefurahi sana, kwa sababu ni dalili kwamba dawa imeingia taratibu. Sasa baada ya kusema wamekuja juu na wametupa challenge, wametupa challenge kwa yale tuliyosema. Sasa tulizungumzia nukta kubwa tatu, mimi nitazungumzia mbili, ya tatu itakuja kumalizwa na mwingine. Leo hapa safu imepangwa, imepangika, kila mmoja atakuja kutoa dozi ya uhakika. La kwanza tuliambiwa tulipozungumzia hoja ya bandari kwamba serikali CCM imewashinda, wanatafuta visingizio, waliwaita wafanyabiashara na ati kuwakaripia kwamba wao wamekuwa na sababu ya vitu kupanda bei. Na hapa mmeshuhudia usajili uliofanyika, watu wakajipitisha madukani, wakajionyesha madukani, hawakuona. Ujumbe au lengo ni kutaka kuonyesha kwamba wao hawahusiki, kwamba ni wafanyabiashara ndio wabaya. Lakini tukawaambia Mungu pale kwamba kushindwa kazi kwa CCM na watawala wake ndiyo sababu ya nakama ya nchi hii iliyoangukia watu wake, kwamba bandari katika ukanda huu wa Afrika kusafirisha na kulifikisha kontena kwenye bandari takriban bandari zote gharama zake ni wastani wa dola 2,000, lakini kufikisha kontena lile lile la futi 40 katika bandari ya Zanzibar gharama zake ni dola 7,000. Mpo kwingine ngapi? 2,000. Zanzibar ngapi? 7,000. Si mara mbili, si mara tatu, ni zaidi ya mara tatu. Tukaambia viongozi wanaojitambua hawanung'uniki wakalialia. Viongozi wanaojitambua wanakuja na suluhisho la matatizo ya watu, ndio maana walipokuwepo. Sasa katika majibu yake bwana mdogo hakukanusha hata moja ya kueleza, kayathibitisha aliyosema kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe. Kwa nini asema hivi? Kwanza asema sababu ni kwa sababu katika bandari ya Zanzibar gati ni moja. Sasa mimi nataka kumuuliza, kwani lini Zanzibar zilipata kuwa gati mbili, tatu au nne?
Au tulikuwa na bandari kubwa sisi tukaivunja ikawa ya sasa? Kwa nini zama yalipokuwa makontena yakishuka hata pa kuyaweka hakuna? Mnakumbuka nini? Gati ile ile moja, kwa nini gharama hazikufika zilizofika sasa hivi? Kwa nini bado bandari ya Zanzibar ilikuwa nafuu zaidi kiasi ambacho ukanda huu wote wafanyabiashara wakikimbilia bandari ya Zanzibar? Hali hii tumekuja kuiona miaka 2 yako, huna wa kumtupia lawama. Kazi imekushinda, tupishe sisi wazalendo, tukuoneshe jinsi ambavyo. Umekwenda kuokota watu hawajui kazi yao, ndio balaa pale na bandari ya Zanzibar. Kila mtu analalamika leo. Wewe baada ya kutoa ufumbuzi na wewe unalalamika. Lakini kwa nini wananchi wa Pemba, nyinyi balaa linakuwa kubwa zaidi kila gharama zikiongezeka Unguja? Kwa nini? Miaka yote hii wameshindwa kujenga bandari, meli kubwa za makontena zikaja Pemba moja kwa moja. Ndiyo ukaona Pemba ufukara umekithiri, nyumba zote zinanuka njaa. Uongo? Mnatuimbia nyimbo kwenye kampeni, mlituimbia utaifungua Pemba. Miaka 2 ishapita, kila ukija unaimba nyimbo. Hatutaki nyimbo, tunataka vitendo. Kama kweli fanya nini? Matokeo yake nini? Bidhaa inateremshwa Unguja, bidhaa inateremshwa Unguja, halafu itafute meli nyingine ya kuileta Pemba, gharama za ziada za usafiri. Ikifika Pemba, kutoka bandari ilipofikishwa mpaka kufikishwa kwenye ghala, kuna usafiri, gharama nyingine. Kutoka kwenye ghala kwenda madukani kuna usafiri tena, gharama nyingine. Yote inamwangukia mlaji maskini mwananchi wa Pemba. Kwa hiyo sisi tunafikiri utatukanushia, utuambie kwamba si kweli, si dola 7,000, lakini hakukanusha. Na patakanusha vipi? Sisi tuna barua, tuna ushahidi wa nyaraka na zimesambazwa kila pahala. Mashirika ya meli yanayoleta kontena yamekataa mengine kuleta meli zao Zanzibar kwa sababu ya kuwekwa bandarini zaidi ya miezi 2 yanasubiri nafasi, hakuna nafasi ya kuteremsha kwa sababu ya uendeshaji mbovu wa bandari. Sasa katika maelezo yake anasema tumetaja bodi tangu imeteuliwa mwezi mmoja. Usijifiche kwenye kichaka cha nyungu, mgongo utaonekana tu. Sisi hatukusema bodi, kiongozi wa chama alitamka bodi na management ya shirika la bandari ifukuze kazi, imeshindwa, lakini hawezi kuwafukuza kazi kwa sababu wote wanawakilisha mfumo mmoja. Tumeelewana? Hilo moja. La pili, kwa sababu ya muda, ilikuwa suala la ZSSF. Tulimwambia kwamba mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, Zanzibar Social Security Fund, umekuwa Zilizokatwa zikawekwa na waajiri wenu ili mkistaafu muweze kulipwa. Si fedha za serikali. Sasa akatuambia kwamba duniani kote fedha kama hizi zinatumika kuendesha miradi. Ndio serikali inaweza ikakopa, lakini iwe miradi yenye tija ambayo itarejesha faida kwa mfuko ule wa hifadhi ya jamii. Sasa leo Zanzibar au Unguja tumeshuhudia ZSSF imeambiwa itoe fedha ikajenge viwanja vya kufurahisha watoto. Kuna mradi wa kuonyesha pesa pale. Tumeshuhudia kumejengwa shopping mall, kuna mpango wa kuonyesha pesa pale. Lakini kubwa ambalo limemkera ni tuliposema kwamba, alisema kiongozi wetu Mheshimiwa Zitto Kabwe kwamba ZSSF imefika pahala inafanya miradi na CCM wakati CCM si mteja wa ZSSF, wafanyakazi wake hawakuandikishwa kupitia ZSSF, wafanyakazi wa CCM wanalipa bara huko kwenye NSSF. Akasema tumesema uongo. Sasa sisi nataka tumuulize, kwa sababu si siri, nani hajui jengo la Kisonge lililojengwa pale Mwembe Kisonge limejengwa na ZSSF? Maskani ya Kisonge mwenyewe, maskani ya Kisonge mwenyewe. Sasa mradi ule hauhusu CCM na kuthibitisha kama leo jengo lililojengwa kwa pesa za wafanyakazi ambao hawalipwi vizuri, mnakwenda mkizivuruga, mmewapa mpaka maskani yenu ofisi katika eneo lile. Lakini hilo moja, tuliposema mfuko huu miradi yake ikaguliwe, anatuambia kwamba hakuna mradi wa hasara, ZSSF inaweka faida, ZSSF inapata faida. Sasa hapa kuna nukta mbili nataka nimweke sawa na kila ambaye akili haijakaa sawa. La kwanza, yeye mwenyewe yuko kwenye rekodi. Kuna siku kulikuwa na ufunguzi au uwekaji wa jiwe la msingi la viwanja vya michezo vilivyotakiwa vigharimiwe na ZSSF. Siku ile pakatolewa malalamiko kwamba kuna miradi ZSSF haitaki kuifadhili kwa sababu iko nje ya bajeti. Akatoa maagizo na ikanukuliwa kupitia taarifa ya Ikulu ya tarehe 9 Januari 2023. Katika taarifa hiyo ambayo ilisainiwa na Charles Hilary, mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, anasema aidha, Dr. Mwinyi aliamuru bodi hiyo kuikopesha serikali kwa kukamilisha maeneo yote ya ujenzi wa viwanja hivyo vilivyo nje ya bajeti na kuahidi fedha zote watakazotumia serikali itawarejeshea. Mmeyakamata maneno vilivyo nje ya bajeti. Nchi yoyote inayojitambua miradi yake inaendeshwa kupitia bajeti. Wewe ambaye tunakutegemea ufuate sheria za nchi, unapotoa maagizo kwamba toeni fedha hata kwa miradi iliyo nje ya bajeti, hivi ndio nchi inavyoendeshwa.
Tukisema kwamba mfuko huu ukaguliwe, tumekosea nini? Lakini hilo dogo wametuambia mfuko unaendeshwa vizuri, au sio? Nataka hapa niwasomee sehemu ya ripoti ya mkaguzi wa hesabu za serikali inasema nini kwa mfuko wa ZSSF. Mko tayari kusikiliza? Haya si maneno yangu wala si maneno yetu sisi. Haya ni maneno ya mdhibiti wake anakuweka mwenyewe, na ripoti alipewa yeye. Inasema ripoti hiyo katika ukurasa wa 116, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF, taarifa za mapato. Mapato ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar yameongezeka kutoka shilingi 110 bilioni 270 milioni 566,408 kwa mwaka 2018/2019 hadi kufikia shilingi 114 bilioni 372 milioni 53,812 kwa mwaka 2019/20, kukiwa na ongezeko la mapato ya shilingi bilioni 4 101 milioni 487,404, sawa na asilimia 3.7. Ile ongezeko. Sasa njoo kwenye maneno, taarifa za matumizi. Matumizi ya mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar yamepungua kutoka shilingi 48 bilioni 658 milioni 332,212 kwa mwaka 2018/2019 hadi kufikia shilingi 42 bilioni 320 milioni 530,000 na shilingi 58 kwa mwaka 2019/2020, kukiwa na upungufu wa matumizi ya shilingi bilioni 6 337 milioni 802,154, sawa na asilimia 13, yaani asilimia 13 pungufu ya matumizi. Sasa hoja iko hapa, anasema mkaguzi, tuseme nini? Kutofanyia kazi mapendekezo ya ripoti ya tathmini ya makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji, yaani actuarial valuation report, kama ilivyoelekezwa na bodi. Katika kikao chake cha tarehe 29 Septemba 2019, bodi ilipokea ripoti ya tathmini ya makisio ya takwimu zinazohusiana na uhai wa wachangiaji na kampuni ya African Risk and Insurance Service kwa mwaka 2018. Ripoti hiyo ilibainisha kasoro ambazo zinahitaji mikakati imara ichukuliwe na uongozi wa ZSSF ili kuongeza uendelevu na ukwasi wa mfuko. Ripoti hiyo ilibainisha hatari kubwa zikiwemo uwekezaji, naomba msikilize vizuri, tumeambiwa uwekezaji unawekeza na faida, au sio? Mkaguzi anasema, na naomba nirejee tena, ripoti hiyo ilibainisha hatari kubwa zikiwemo uwekezaji katika mali zisizolipa na zisizopangiliwa vizuri, faida ndogo kutokana na uwekezaji na wigo mdogo wa michango ya wanachama. Ripoti ilitahadharisha kuwa iwapo kama hatua za kurekebisha hali ya ukwasi wa mfuko hazitachukuliwa, fedha zitakazokuwa zinaingia katika mfuko wa ZSSF zitazidiwa na fedha zitakazokuwa zinatoka katika mfuko katika kipindi cha mwaka 2039 hadi 2050. Ndugu yetu kutoka hapo. Haina maneno haya, mkiendeleza miradi isiyo na faida, mtafika pahala hamtaweza kuwalipa wafanyakazi fedha zao, kwa sababu mtakuwa mmeshikia kwenye miradi ya hasara. Kakosea wapi kutoka hapo? Lakini Ikiwemo kupitia upya muundo wa mkusanyiko wa uwekezaji, kuwekeza katika uwekezaji wenye tija ya kutosha, uwekezaji katika miradi inayolipa haraka, pamoja na kuwa na uainishaji mzuri wa mitaji. Hata hivyo, ukaguzi umebaini kuwa hadi kufikia tarehe 30 Juni 2020 ZSSF ilikuwa na vitu vifuatavyo. Moja, ZSSF imewekeza kwa kiasi kikubwa katika majengo ikiwemo ujenzi unaoendelea shilingi bilioni 29. Aidha, tumebaini faida ndogo inapatikana katika majengo ikiwemo nyumba za bweni ambazo mauzo yake yamepata hasara ya asilimia 2, anasema mkaguzi. Pili, mkaguzi anasema uwepo wa uwekezaji usio na tija. Mnanisikia? Uwepo wa uwekezaji usio na tija ikiwemo shilingi bilioni 3.15 zilizowekezwa ZAFICO, yaani shirika la uvuvi. Ya tatu, uwekezaji wa baadaye umepangwa uwe katika majengo. Mradi wa kukamilisha majengo matatu yaliyopo Mbweni pamoja na utafutaji fedha kutoka Wizara ya Fedha kwa ajili ya mradi wa mji mpya Kwahani. Viwango vya michango haviridhishi. Hii ni kutokana na ukweli kwamba ZSSF imewafikia asilimia 17 tu ya walioajiriwa. Kutokufanyia kazi ushauri wa kitaalamu wa mtathmini wa vihatarishi unaweza kupelekea mtiririko wa fedha na uwekezaji unaweza kushindwa kulipa madeni ya mfuko. Naomba nimalize kunukuu hapa. Sasa hii ni ripoti ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali, kayasema yale yale na kwa lugha mwingine kali zaidi kuliko aliyosema kiongozi wetu Zitto Kabwe. Unakanusha nini shekhe wangu wewe? Lakini katika ile ZSSF nimalizie nukta moja ili niwapishe wenzangu. Alipokuwa akijitetea hasa kuhusiana na swala ambalo Halima amelisema kwamba hata zile fedha ambazo zilikuja kutolewa kutoka katika mfuko wa COVID zikapelekwa katika benki ya CRDB, anasema nusu zimekopeshwa na wakopeshwaji wenye wananchi. Mmepata huko? Mmepata? Mmepata? Bwana, kwa kupata mkono juu. Lakini anatuambia, asante, anatuambia nusu zimepelekwa zikajenge masoko. Sasa hapa ndipo penye hoja yangu. Masoko Unguja walileta wawekezaji Mtwara kama kawaida yao, wakayapiga miti masoko ya Unguja, soko la Mwanakwerekwe na soko la wapi kule Jumbi, soko la Mwanakwerekwe na soko la Jumbi yakapigwa mchi, watu wakakoseshwa ajira, hawana pa kufanyia kazi kwa sababu wameleta wawekezaji wa kwenda kuokota Mtwara. Hivi ndio wanavyoendesha serikali yao. Sasa kuficha aibu na fedheha yao, wamekwenda kuchukua fedha zilizokusudiwa zitoe maisha nafuu kwa watu, wamekwenda kutaka kuziba aibu yao kwa kuzipeleka katika masoko. Ndivyo alivyotuambia sisi. Kwa hiyo ndugu zangu, hawana majibu. Kwa kifupi, hukujiandaa, serikali imekushinda. Fanya umalize muda wako, upishe ACT Wazalendo ikuonyeshe vipi serikali inaendeshwa na kubadilisha maisha ya watu. Na hapa Pemba tuache majibu yake. Kuna mambo yanafanyika ya kuathiri wananchi kutoka serikalini. Tumeambiwa barabara ya Wete Chake, tunaambiwa inajengwa, watu wamevunjiwa nyumba zao, lakini fidia unampa mtu milioni 4.
Milioni 4 leo kiwanja kupata hupati, utajenga nyumba. Ingekuwa wao na jamaa zao na marafiki zao ndio nyumba zao zilizovunjwa, wangejilipa kiwango hiki cha fidia. Nyumba zile zimejengwa wakati wa maisha ya ujima, watu wanapendana, ardhi bado ipo, mtu anaambiwa jenga tu hapo. Leo kuna mtu anakuambia jenga hapo, akakupa kiwanja bure, au yuko hapa Pemba? Na hivyo viwanja tumemaliza kwa kukatia wenyewe kwa wenyewe. Sasa leo unamvunjia mtu nyumba, fidia milioni 4, lakini si katika barabara. Kazi ya hii pia ipo, tunaambiwa katika mradi wa maji Zawa Kilindini, tunaambiwa katika uwanja wa ndege wanataka wanasema kujengwa, kuna fidia. Fidia ni hizi hizi za kuondosha watu njiani. Kwa hivyo ndugu zangu, hawa kama tulivyosema, hawa hawawezi hata siku moja wakabadilisha maisha yetu. Na mnajua kwa nini hawawezi kubadilisha? Kwa sababu msingi wao wa kukaa kwenye madaraka si ridhaa ya watu, ni dhulma kupitia damu za watu wasiokuwa na hatia. Huwezi ukaingia madarakani bila ridhaa ya watu, ukaingia kupitia kumwaga damu za watu wasiokuwa na hatia, halafu Mwenyezi Mungu akatia baraka. Utatanga vile na misikiti yote kule Pemba, hakuna litakalokuwa katika nchi hii. Kama unataka rudi utubu kwa Mola wako, uwaombe radhi wa Zanzibari, tukwambie maliza, uone baraka. Kama hakuna hilo, hakuna litakalokuwa. Kila siku utapangusa mikono, hakuna litakalokuwa katika nchi hii. Kwa hiyo kauli yangu kwenu ndugu zangu, hakuna kukata tamaa. Mwenye kutafuta hachoki. Mzee wetu katuachia msingi huo mali, umri wake wote kapambana na CCM, kaondoka yeye, tunabakia hata mtu vunjevunje, mtu ulie watu wetu, tunasema mapambano yanaendelea mpaka tukuongoeni CCM madarakani. Wananchi wa Pemba, mko tayari? Mko tayari? Mtarudi nyuma? Watarudi nyuma, mkono juu. Asanteni sana.
Hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu. Twende tena hapo hapo ulipo punga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu. Twende sote tunaenda kulia, tunarudi.